Kweli?
Yeah.
Hebu nionyeshe kwanza pembeni kabla, hebu njoo pembeni kwanza. Njoo pembeni. Nionyeshe pembeni. Yeah. Haya bwana, tupo siku nyingine tena leo tupo na dada yetu mdogo wetu Mellisa kama tunavyomwona leo kapendeza mwenyewe hapo, lakini kwa kile kitu ambacho amekitendewa jana usiku, kwa sababu tumekesha naye hapa mpaka asubuhi, tujue kimejili nini. Baada ya uponyaji anajisikiaje na anaendeleaje kutokana na ile situation nzima ambayo amepitia kwenye maisha yake. Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri kabisa, sijui wewe.
Salama kabisa. Sasa tunataka tufahamu issue mzima jana usiku wakati ya matibabu yako. Ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unamuonaje pia yule mtaalamu?
Jana ni alivyokuja kwa yule mtaalamu, nilikuwa najisikia vibaya. Mimi nilikuwa najisikia vibaya sana. Sana nilikuwa naona kichwa kinaniuma. Yaani baada ya kuja yule kichwa kilikuwa kinaniuma. Wakati nimeenda kwa wataalamu zaidi ya 7 8 huko kanisani huko kwa manabii nimeenda, lakini nilikuwa sijisikii kama nilivyojisikia jana. Lakini jana kichwa kilikuwa kinaniuma sana.
Tunataka tufahamu sawa, kichwa unasema kikao kinakuuma, lakini sasa kichwa kinauma, lakini tulikuwa tunakuona pale reaction zako jinsi unavyofanya. Yaani tunataka tufahamu kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakihisi au unakiona, kwa sababu hiyo nguvu ilikuwa ni na wewe ulichokifanyiwa ni ushirikina. Sasa tunataka tufahamu yaani kuna kitu gani ambacho labda kinaweza kutuaminisha kwamba hiki kitu kilikuwa kweli ni cha ushirikina.
Pale kichwa kilipokuwa kinaniuma, kwanza kimeniuma kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Kilivyoniuma nikazimia, baada ya kuzimia nikawa naona giza. Yule mtaalamu sikumuona tena, nikawa naona giza. Giza kabisa, sioni mwanga wowote, naona giza. Yaani naelewa lakini naona giza. Nikawa naona nipo kwenye makaburi. Makaburi hayo nimekuwa kwenye makaburi nikakuta kuna kaburi ambalo lina jina la yule dada limeandikwa Irene. Nikataka kuondoka, yaani akili inanituma niondoke, akili nyingine inanituma nisiondoke. Nikapiga hatua moja. Baada ya kupiga hatua moja, akili nyingine kaniambia rudi. Nikarudi, akili kaniambia shika huo mchanga. Nikashika huo mchanga, nikajikuta naanza kufukua ule mchanga kutumia mkono. Nimefukua ule mchanga, nimefukua ule mchanga, nakuta sehemu zangu za siri zipo chini ya ile kaburi. Nilipokuta sehemu zangu za siri zipo chini ya ile kaburi, nikaangalia nikasema mbona kama vile ya kwangu. Kuangalia kichwani naona ipo. Nikasema kozi na kopi kopi mbili. Mbona huku ipo na chini ipo? Nikaishika ile ya chini. Nilipoishika ile ya chini nikataka kujiwekea mimi huku chini. Nikasema sasa najiwekeaje hii ambayo ipo chini baada ya kuchukua kichwa changu ndo niweke huku, kitu ambacho hakiwezekani. Nikasema ngoja nijaribu. Nimechukua ile ya kaburini nikajiwekea sehemu zangu za siri, na kweli sehemu zangu za siri zimerudi. Mpaka sasa hivi ni zimerudi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndo namna jinsi ilivyorudi. Kwa hiyo baada ya kurudi ulijikuta bado upo umezimia au ulikuwa ukazinduka pale kwa mganga?
Nilichukua muda muda. Nilichukua muda muda nikajirudi. Ndio mtaalamu akaniambia, umeona nini? Nikamwelezea nimeona hiki hiki na hiki, hiki hiki na hiki. Akaniambia mimi nilijua kabla. Kwa hivyo vitu niliona kabla, sikutaka kukwambia. Kwa hiyo nilitaka ili uvione mwenyewe, kuna dawa nimekupa ili uvione mwenyewe. Yaani uende kwenye ulimwengu mwingine ili ukavione mwenyewe. Kwa ndo hivi nimeviona.
Haya, sasa tunataka tufahamu kingine. Hebu tuone, kwa sababu tulikuwa naamini Mzula ndio ulikuwa unaficha hizo sehemu. Sasa hivi je, Tunaweza tukaona au bado kuna hali kama ya vidonda?
Hapana, kwa sasa hivi yani nimekuwa sawa kabisa, yani nipo sawa. Yani nipo sawa kabisa. Naendelea vizuri na mnaweza mkaona kile kitu kimetoka kabisa, kimerudi sehemu yake. Yani sasa hivi nipo vizuri, nafurahi sana, nafurahi. Yaani na wewe mtaalamu Mungu amsaidie. Ndio.
Ulimpa chochote?
Sijampa, maana kulingana na hali niliyokuwepo nayo nilikuwa muda mwingi nafanya kazi ya kujihangaikia. Kwa hiyo nilikuwa sina cha kusema nitampa, ila nitampa. Yaani namwahidi nitampa, maana ni amenifanyia kitu kikubwa ambacho yani sikutegemea. Yani nilikuwa nishaanza kukata tamaa. Japokuwa nilikuwa na imani ya kupona, lakini nilikuwa nishakata tamaa kabisa.
Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Tusije tukasema hapo tuonyeshe, kumbe kitu bado ipo hapo bwana. Afu tukawa tumeonyesha kwenye kamera.
Hapana, ishatoka kabisa.
Kweli?
Yeah.
Hebu nionyeshe kwanza pembeni kabla, hebu njoo pembeni kwanza. Njoo pembeni. Nionyeshe pembeni. Ah, kweli. Haya, rudi hapo. Maana sije nikaonyesha hapo hapo vitu vikanani. Ilikuwa sehemu gani hapo?
Ilikuwa sehemu hii hapa. Ndio ilikuwepo.
Sasa walikuwa na sukaje hapo? Walikuwa na sukaje? Na ilisukwaje? Kwa sababu unasema msusi alikuwa anakuja lakini akawa anakutangazia.
Yeah. Hapa kwenye kusukwa ilikuwa ni sehemu hii hapa. Ilikuwa kama vile hakuna nywele ambayo ndio ilikuwa imekuja sehemu yangu asili imekuwa imekaa hapa. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa hicho kitu, imetoka, nywele zangu zimejirudi kama kawaida.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Namshukuru sana.
Okay.
Tena sana sana. Sijui hata nitamlipa nini.
Haya. Na yule msusi aliyokuwa anakusuka anakutangazia hivyo vitu na anapiga picha bila wewe kujua, unamwambia nini?
Namwambia ni sio vizuri. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nishamuomba, nikamwambia kwanza nilimuuliza, nikikwambia hutosema kwa watu, akaniambia ndio. Kwa hata nywele za 10,000 nampa hata 20,000 kwa sababu ya kutaka kulinda asiseme kwa watu. Lakini yeye hakutaka hivyo, lakini aliona kitu labda sijui kimemkaba, ni kitu cha ajabu, akawa anawaambia watu. Kwa yaani namshauri asiwe anafanya hivyo kwa watu wengine. So kitu kizuri.
Okay.
Yeah, binadamu tunaishi kwa kusaidiana, isitoshe si wanawake tuishi kwa kusaidiana.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi mizula ni bye bye.
Sasa hivi natembea kwa uhuru kabisa, yani najisikia vizuri. Yaani sasa hivi na enjoy. Yeah. Na huyo mwanaume akiniambia turudiane sitaki. Sitaki kabisa. Aniache tu na mwanangu basi.
Okay.
Sitaki kurudiana naye tena. Kwa sababu atanisababisha matatizo mengine.
Okay. Akitokea tena mwanaume wa mtu anakutaka?
Hapana, sitaki tena. Sitaki tena. Yaani kwa sasa yani kuingia kwenye mahusiano kwa sasa yani bila kujua mtu mwenyewe yani anakaa wapi, maisha yake yapoje, hapana, siwezi. Siwezi kabisa yani.
Okay.
Kanivunja tamaa, yani siamini kabisa, hata kiniambia nini sitomwamini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Ni mwanaume gani ambao unamhitaji sasa hivi kwenye maisha yako?
Kwa sasa hivi namhitaji mwanaume ambaye anampenda Mungu. Ambaye anampenda Mungu. Asipende vitu vya kishirikina shirikina sana, simuhitaji wa hivyo. Ambaye ni mwelewa, mstaarabu, yani hivyo.
Okay.
Yeah.
Haya, Mungu atakubariki kwa hiki kitu ambacho umepitia na mateso yote ambayo umepitia wewe pamoja na mtoto wako. Nadhani mtakaa vizuri na sasa hivi mambo hayapo tena hayo. Utaendelea vizuri.
Asante na nyinyi, Mungu awabariki kwa kunisaidia. Maana bila kuja kwenu, maana nilikuwa nishafikia mwisho, yani nilikuwa nishaanza kukata tamaa. Bila kuja kwenu na watu kusikia, kuniona huko mitandaoni, wengine wametoa namba zao kuwa niende sehemu fulani wakanisaidie. Nashukuru mimi nishapona na nashukuru na nyie kwa kunisaidia na kwa kutaka watu wanione ili wanisaidie, maana nilikuwa nishafika mwisho. Yeah.
Kitu kingine, kwa sababu unasema ulikuwa ufanye shughuli zingine pia, sasa hivi una ndoto ya kufanya kitu gani? Labda watu ambao labda wanakuona Tamani labda akusaidie pia kwa mtindo mwingine.
Kwa sasa hivi kitu ambacho nakipenda ni biashara zangu tu binafsi. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Haya bwana, basi sawa, dada yetu Mellisa, kwa wale watu ambao watatamani kumfahamu vizuri, mawasiliano tunaweza tukawapa pia mawasiliano yake, mkafahamiana naye vizuri sana na tukaunganisha pia hata kwa yule mtu ambaye amefanyaje, amemtibu, si ndio hivyo?
Yeah.
Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Fox TV Extra.